Siku ambayo imekuwa ikisubiriwa sana na wakazi wa Korna Mbaya sasa imewadia. Siku hii ambayo walikuwa wamepanga kwamba mtaro huu ambao uko nyuma yangu utakuwa ukisafishwa kuhakikisha kwamba usafi unadumishwa hapa Korna Mbaya Mtongwe. Mtaro huu ambao umekuwa ni mtaro ambao umeogofya sana, kwa sababu mtaro huu unatoa maji kutoka kule juu mpaka baharini. Je, samaki na viumbe wa baharini maisha yao yako wapi? Hayo ndio yamekuwa maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza wakazi na wavuvi. Si ikiwa tu ni masaa ambayo tayari unaona ni shughuli tu ambazo zinafanyika hapa, wacha tupate kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamejitolea siku ya leo kuhakikisha kwamba wanadumisha mazingira yawe safi. Wacha tuzungumze na baadhi tu ya vijana hapa tuone kwa nini wamekuja kudumisha usafi na kuhakikisha kwamba basi mtaro huu ambao umekuwa ni mtaro ambao umekuwa ukiogofya sana wakazi wa eneo hili kwa sababu ya uchafu, harufu mbaya na magonjwa ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa sababu ya mtaro huu. Naam, pengine tu kwa ufupi tu tuambie majina yako, unaitwa nani na pengine kwa sababu gani umekuja leo hapa kujitokeza katika masuala haya mazima ya kuhakikisha kwamba mtaro huu unakuwa ni msafi.
Kwa majina naitwa Boniface Apio kutoka Likoni Ability Network. Tumejitokeza hapa hivi kama vijana, kama community kufanya usafi kwa mazingira yetu. Sana sana hapa hivi Likoni kumekuwa na maradhi mbalimbali yaliyotokea kupitia mitaro hii na uchafu wa mazingira. Kuna magonjwa kadhaa yametokea, chikungunya, malaria, ugonjwa afya, hewa chafu. Sasa tunajitolea sisi sote kama wana kijiji kufanya usafi.
Naam, pengine tu tutazidi tu kuwa hapa kuhakikisha kwamba tunajaribu kuletea habari ambayo ungependa kuipata kwa sababu ya masuala haya mazima ya ambapo kumekuwa na magonjwa tu mengi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa na wakazi karibu na hapa. Magonjwa kwa mfano kumekuwa na gonjwa kama la chikungunya ambalo limekuwa ni gonjwa ambalo limekuwa ni hatari sana, ambalo limekuwa likiwakumba sana maeneo haya, na pia tutazidi tu kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamejitokeza tu kuhakikisha kwamba kunakuwa na mambo ambayo ni ya usafi, kuhakikisha tu kwamba mazingira katika eneo hili la Korna Mbaya yanakuwa sawa. Wacha tuzidi kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamejitokeza siku ya leo, tuone wanayapi kuzungumza. Kama unaweza tufuata tu cameraman, tuzidi kuzungumza na baadhi ya vijana hapa ambao wamejitokeza. Yamekuwa sawa. Pengine tuambie tunaitwa nani, umetokea wapi na kwa sababu gani leo uko hapa?
Naam. Kwa majina ni Umi Kulthum Kitao, natokea maeneo ya Mtongwe. Leo tumeungana hapa Likoni Ability Network, Manyatta Africa na vikundi vingine ili kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, na ninasihi kila mwananchi atunze mazingira. Mazingira ni muhimu, na mazingira yakiwa safi basi pia sisi tuko salama. Asanteni.
Naam, huyu tu amekuwa ni baadhi tu ya vijana wa eneo hili la Likoni Mtongwe ambao ni kijana tu kutoka shirika la linaloitwa Ability Network Likoni. Na ukiangalia tu kwa umbali utapata kwamba bado pia kuna mziki ambao unachezwa kuhakikisha kwamba watu wakifanya mambo ya usafi pia wanakula mziki. Kwa umbali tu ukiniangalia pale utapata kwamba kuna bendi wanamziki pale ambao uko pale ambao wanahakikisha kwamba watadumisha amani pia na masuala haya tu ya mazingira. Acha tuzungumze na bwana chifu ambaye ukimwangalia tu kwa umbali yupo chini kule pia anafanya usafi kuhakikisha kwamba tuzungumze naye. Wacha nizungumze na bwana chifu tuone. Bwana chifu tu kidogo tuzungumze na wewe tuone inakuwa na tija. Tukiona tu bwana chifu pia yupo hapa kuhakikisha kwamba anadumisha usafi. Bwana chifu tu pengine utuambie siku ya leo kwa sababu gani nyinyi kama serikali mko hapa kuhakikisha kwamba usafi unadumishwa?
Asante sana. Kwanza siku ya leo hatuna mambo mengi. Leo ni kufanya matendo ama ni kutenda. Kuhusiana na ile siku ambayo kwamba tuliahidi na tulifanya mkutano tukakubaliana kwamba siku ya leo tarehe 31 tutafanya usafi wa mazingira katika eneo hili. Na siku yenyewe ni leo na tumeamua kukamilisha. Hata ukiangalia jamii na vikundi vya usafi vimejitolea. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha hili jaa linaondoka na bado hatutasita hapa. Baada ya hapa la tutahakikisha Utupaji wa taka maeneo haya itakuwa ni marufuku.
Na pengine tu kwa ufupi tu ujaribu kuelezea wananchi kwamba pengine mlianza saa ngapi na pengine je, wakazi wote wa eneo hili la Korna mbaya, je, wote wamejitokeza ama kuna wengine ambao bado wamekaidi na hawajakuja, na hao pia ni baadhi ya wale ambao ni walengwa ambao huwa wanalitumia eneo hili kuweka taka? Pengine tu tuambie, je, ni wote wamekuja ama kuna baadhi ambao bado hawajafika?
Si wote ambao kwamba wamejitokeza, hususan wale ambao kwamba ni wenye maduka, wafanyabiashara wa hapa karibu, wengi hawajajitokeza kwa sababu wao ndio wanachangia pakubwa. Na zoezi hili limeanza kuanzia saa 2:30 asubuhi. Tumekuwa hapa tukishiriki na watu wamejitolea. Kuna wengi wamejitolea, japokuwa kuna wachache ambao kwamba wako nyuma, lakini tuna imani polepole kila mtu atajiunga katika mfumo ambao kwamba tumeupangilia sasa hizi. Naam.
Huyu tu basi amekuwa ni bwana chifu katika eneo hili na kwa udogo tu kuguzia kwamba imekuwa tu ni hali ambayo haijakuwa hali nzuri kwa sababu baadhi ya wakazi wa eneo hili hawajajitokeza kuhakikisha kwamba wanaweka wanatoa taka hapa ili kuhakikisha kwamba mtaro huu ambao unatoa maji kule juu mpaka baharini kuhakikisha kwamba viumbe wa bahari wanakuwa na maisha magumu. Na ndio maana pia kulingana na utafiti ambao tulifanya kama Anika TV tunapata kwamba baharini pia hakuna samaki, na pia hii tu ni baadhi ya njia ambazo tulipata kwamba huu mtaro pia unafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hakuna samaki baharini. Na pia tupo tuna ward administrator ambaye tupo naye tu hapa, pia amekuwa miongoni mwa siku hii leo kuhakikisha kwamba usafi unafanyika hapa Korna Mbaya. Wacha tupate tu kuzungumza naye atuambie kwa sababu gani ameamua akuje mwenyewe kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika. Na pengine tu tuambie unaitwa nani na utuambie pengine kwa sababu gani upo hapa siku ya leo, na pengine tu ni mambo gani ambayo unatilia mkazo kuhakikisha kwamba mtaro huu tena hautaonekana ukiwa kwa hali ambayo iko sasa hivi.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Bi Patience Tabu, mimi ndio ward administrator wa Mtongwe, Mombasa County. Siku ya leo tuko mahali hapa ni kwa ajili ya usafi wa jaa hili. Kama mnavyoona jaa hili liko ndani ya mtaro wa maji. So leo tuko hapa ni kwa ajili ya usafi huu, na nikiweza kushukuru wananchi wote ambao wamefika mahali hapa, mashirika yote ambayo yameungana ni kwa ajili ya usafi ya jaa hii. Nikipenda kwa shukuru wote, na kuendelea mbele tutahakikisha kwamba tumeweka mikakati ili wananchi wasiweze tena kutupa takataka ndani ya mitaro ya maji.
Na pengine tu kwa ufupi tu utuambie pengine nyinyi kama serikali upande wako pengine siku hii ya leo ni jambo lipi ambalo mmelifanya pia kuhakikisha kwamba limechangia pakubwa kuhakikisha kwamba mtaro huu unakuwa umesafishwa na pengine wamesaidiana na jamii kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa?
Siku ya leo tumeweza kuungana na mashirika tofauti tofauti ili kwa sababu janga la takataka ni la kila mmoja, na ninashukuru sana kwamba watu wametambua kwamba mazingira ni muhimu, usafi wa mazingira ni muhimu, na wamejitokeza mashirika tofauti tofauti wamejitokeza ili tuweze kufanya usafi huu. Hiyo ni shukrani sana kwa kila mtu, na pia tunahimiza hata wananchi wote ambao wanaishi mahali hapa waangalie sana mambo ya mazingira ili waweze kuweka takataka zao mahali ambapo kuna stahili, na zile grupu zetu za takataka ambazo zimeathiriwa, zimepewa ruhusa na kaunti, waweze kuwa wataokota hizi takataka na kuhakikisha zimechukuliwa na gari kila siku, ambao ni mara moja kwa kila wiki. Asanteni.
Basi huyu tu amekuwa ni ward administrator hapa Mtongwe Mombasa, ambaye amekuwa tu hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sana. Ametoa ilani ya kwamba yoyote ambaye atapatikana akiwa katika mazingira haya akiwa anamwaga taka, basi itakuwa hana chake, sheria itachukuliwa. Na pia naona tu tupo naye hapa mkurugenzi wa shirika la Manyatta Africa ambaye tungependa kuzungumza naye tuone yeye naye kwa sababu gani yuko Hapa na ana yapi ya kutuambia? Pengine tu tuambie jina lako na utuambie siku hii ya leo kwa sababu gani upo hapa, na wewe kama shirika pengine nyinyi kama shirika ni yapi ambayo mmechangia kuhakikisha kwamba siku hii ya leo inafanikiwa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Nicholas Songora, mkurugenzi wa shirika la Manyatta Africa. Bila shaka leo tuko na furaha kwa sababu wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunatimiza ahadi ambayo ilikuwa ofisi ya chifu pamoja na washikadau katika baraza waliweza kusema kwamba ni muhimu kuweka ilani hivi hivi bila kufanya usafi itakuwa ni kazi bure. Kwa hivyo leo watu wamejitokeza kuja kufanya usafi katika mtaro huu. Ni mtaro ambao ni wa maji kuelekea kule baharini. Kwa hivyo kama shirika tuko na furaha kwa sababu wananchi wanapochukua jukumu mikononi mwao kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira yawe safi, basi bila shaka tutakuwa tunaelekea kufikia ile ahadi ya serikali na mashirika ya serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo yaliyo safi sawia. Hapo unaona kwamba watu tofauti wamejitokeza, kuna vijana, akina mama, na cha muhimu ni kwamba kuna makundi ambayo yanahusika sana masuala ya kuokota taka ambayo katika sehemu ya Korna Mbaya ni kwamba makundi jirani yamekuja na pia vijana hapa wamelia ngoa ya kwamba wanapenda kujiunga na waweze kutengeneza kundi lao ambalo litaweza kusaidiwa ili waweze kujikita katika sehemu hii. Tunaona kwamba wafanyabiashara hapa ni wengi na wao ndio wanahusika pakubwa katika kufanya machafuzi haya. Lakini leo baada ya usafi huu tunawapa ilani ya kwamba yeyote atakayepatikana anamwaga machafua sehemu hii tena, basi atachukuliwa hatua kwa mujibu ya sheria zilizopo ya masuala ya mazingira, na pia vile vile wachukuliwe responsibility. Na kumekuwa na creative idea ya kwa nini tunaweza kukomesha swala hii ni kwamba tunapoangazia swala zima la data protection, ya kwamba yote atakayepatikana anafanya uchafuzi katika sehemu hii, basi itakuwa anaombwa consent aweze kujirekodi kwamba yeye anafanya masuala ambayo hayafai katika jamii na anahusika pakubwa katika kufanya machafuzi, na kuanzia wakati huu atakapopatikana atakuwa ambassador wa kuweza kuleta usafi katika sehemu hii. Vile vile atalazimika kufanya kuchangiza kusaidia makundi haya ambayo yamejitolea kufanya usafi. Kwa hivyo kila duka hapa litapatiwa gunia na waweke takataka zao, na vijana watakuwa wanakuja kwa zamu kuja kuchukua angalau wapate ugali marage, wapate hela waweke mfukoni na chakula kwenye meza. Ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira. Ni jukumu letu kuonesha kwamba tunaongeza ajira kwa vijana, na mojawapo ya njia ya kuongeza ajira ni kutumia uchafu, taka kuwa ni ajira. Taka ni rasilimali, taka ni hela. Kwa hivyo hapa makundi yaliyokuja hapa wamekuja kufanya, baada hapo watafanya sorting, kuangalia ni taka gani ambazo zinaweza kufanyiwa, zinaweza kuwa usable, kutumika tena, ni taka gani ambazo zinaweza kufanyiwa processing, kuleta bidhaa tofauti kama za masuala ya utamaduni, masuala ya art, na pia vile vile kutengeneza rasilimali ambazo zinaweza kuingiza senti. Kwa hivyo ni msukumo, serikali kuu iko hapa, serikali ya gatuzi Mombasa iko hapa, washikadau wawekezaji wako hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu ya msukumo huu. Asanteni sana wana Anika Media kuweza kuangaza swala hili.
Naam, basi huyu amekuwa ni mkurugenzi wa shirika la Manyatta Africa ambaye pia amekuwa ni baadhi ya siku hii ya leo kuhakikisha kwamba mtaro huu utakuwa safi, na basi kuanzia siku zijazo hakuna mwananchi ambaye ataweka uchafu hapa. Kwa hiyo nikupia tu kwamba kumetiliwa ilani ya kwamba mtu ambaye atapatikana akiwa anaweka hapa taka basi atachukuliwa sheria na basi atakwenda katika kituo cha polisi na kupelekwa kotini na kuchukuliwa sheria. Basi mimi nimekuwa wako Sitati Musa, Mombasa.